Yes, mambo vipi mtazamaji wa KASACO Media? Tunafahamu kabisa mwezi wa 5, mwezi wa 6 na mwezi wa 7 kulikuwa kuna heka heka za hapa na pale. Mbilinge mbilinge zilikuwa nyingi mtandaoni, kulichafuka. Lakini kubwa kabisa ni kuhusiana na Miss Tanzania 2006 anaitwa Wema Sepetu, alipata mtoto na ndugu yetu Whozu. Lakini pia yote yaliwezekana kwa Mungu, lakini kikubwa heka heka zilikuwa nyingi katika mitandao ya kijamii. Baada ya kujifungua Miss Tanzania huyo 2006 anaitwa Wema Sepetu aliposti katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na 40 ya mtoto wake, ambapo kulikuwa kuna kiingilio, kulikuwa na heka heka ya sare, kulikuwa kuna hiki na kile. Lakini alikuwa anasema kwamba mimi nataka nifanye 40 yangu katika ukumbi mkubwa pale Masaki unaitwa Superdome. Lakini mambo yalikuwa ni mengi, lakini pia kulikuwa kuna sare, kuna hiki, lakini yote yote ni kwa ajili ya kumshukuru tu Mwenyezi Mungu namna ambavyo amewasaidia kupata mtoto yeye na Whozu. Lakini baada ya pale bwana, tukaona bwana ukimya umetanda, vitu bwana haviendi, vitu havifanyiki, mbona ile posti imeshushwa, watu wakawa wanajiuliza maswali mengi, imekuwaje, mambo yanaendaje? Lakini all in all tunajua, tunafahamu zaidi huyu ni mtu ambaye ni maarufu zaidi, lakini akiposti kitu kinaenda mbali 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 zaidi. Lakini baada ya kuona watu ukimya, watu wakawa wanajiuliza vipi, inakuwaje, mbona ile posti imeshushwa, mbona vipi? Lakini yeye hakujibu. Lakini tunafahamu zaidi alifanya hakika ya mtoto wake, na tukaona kabisa sherehe zilikuwepo pale, wasanii mbalimbali walikuwepo pale, unafahamu kabisa shengesa zilikuwepo za kutosha, watu wakacheza, watu wakatunza, wakapata mapesa ya kutosha. Lakini watu wakawa wanasema tarehe 20 na bango lilikuwa linasema bwana tutakuwepo Superdome. Lakini sasa mpaka tarehe 20 imepita, tarehe 21 imepita, mpaka tarehe 29 leo bwana imefika, hatujaona chochote ambacho kinaendelea kwenye mitandaoni. Kumbe bwana ndugu yetu Miss Tanzania 2020 na 2006 ndugu yangu alikuwa anaumwa. Alipata shida baada tu ya ile sherehe ambayo imetoka aliifanya pale nyumbani kwao, akaumwa. Lakini bado watu wakawa wanasema alikuwa anaumwa nini? Lakini siku yenyewe kwenye upande wa Snapchat aliandika maneno mazito, akasema haya nyie waja mnadai 40 mtasema mtoto ni wa kwenu, mbona kama akazungumza maneno mazito hapa, siwezi kuyazungumza sana, lakini alizungumza kwa hasira. Waja walikuja juu, lakini comment zilikuwa ni nyingi baada ya kuposti kuonyesha kwamba alikuwa anaumwa sana. Kwa hiyo ndugu yangu, ile shughuli ya Superdome haikufanyika kwa sababu baada tu ya pale mtoto wa kike alipata homa, homa sio homa, kuumwa sio kuumwa, mambo yakawa ni mengi. Ndio maana sababu ambayo imepelekea Wema Sepetu asifanye tena 40 yake katika ukumbi ule wa Superdome. Lakini tunafahamu zaidi ni mtu ambaye amepambana sana kumpata mtoto, tunafahamu story yake huko nyuma, lakini yote yote watu wakaja sema itakuwaje, watu wengine wanasema alikuwa na kiherehere, sijui mwingine nini. Yote yote haya yalikuwa yanazungumzwa tu baada ya kutokufanya tu ile shule ambayo bango lilikuwa zito katika mitandao ya kijamii. Wewe na mimi tumezungumza hivi, lakini natamani kupata mtazamo wako wa kiundani zaidi namna ambavyo kuhusiana na swala hili ambalo ameliposti Miss Tanzania 2006 kwenye upande wa Snapchat. Jina langu naitwa Nice Godfrey. Kwaherini.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.